Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule, na ili tuzidi na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Merry Christmas popote pale ulipo, ikiwa ni siku moja kabla ya Krismasi. Hapo kesho itakuwa basi ni siku ya Krismasi, na najua tutasherehekea sisi wote, na ni vyema zaidi pia tunaposherehekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo, tuzidi na kumjua na kumfahamu Yesu Kristo zaidi. Hiyo jana tuliona Yohana anamfunua Yesu Kristo kama neno, kama neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na hilo neno lilikuwa na Mungu, na hivyo jana tuliona. Kwa hivyo ningependa tuangalie, tuendelee na msururu wa mafundisho yale, lakini siku ya leo tunaangalia sehemu nyingine ya Yesu Kristo, tunaendelea na kumfahamu Kristo zaidi. Na hivyo ningependa nisome kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza, nitasoma mstari wa 15 hadi 17, na Biblia inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Mstari wa 17, naye amekuweko kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Baba, zungumza nasi kupitia hili neno lako, kajifunue kupitia hili neno, kawe nuru kupitia hili neno. Wacha Roho wako Mtakatifu msaidizi wetu akalifunue hili neno zaidi kwa kila mmoja wetu anayelisikiliza, anayelitazama, wacha likalete utofauti tunaposherehekea Krismasi. Maisha ya watu wako Baba yakabadilike, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Nimekwambia ni siku moja kabla ya Krismasi, tarehe 24 mwezi wa Disemba mwaka 2025. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na huu ujumbe nimeupa kichwa ukuu wa Kristo. Ukuu wa Kristo. Maana tunaona vema zaidi Biblia inakuwa inamfunua Kristo. Wakati Paulo anafundisha hapa, Biblia inamfunua Kristo kama mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Na hivyo unaona, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni, vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana, visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwepo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Na hivyo Paulo hapa anamfunua Kristo ama anafunua ukuu wa Kristo, jinsi alivyo mkuu. Na Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa anafunza, anakuwa anazungumzia, anawaambia wanafunzi wake kwamba msifadhaike, msihofu hata wakati mnapopitia mambo mbalimbali, kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Anawaambia jitieni moyo, maana nimeushinda ulimwengu. Na hivyo ukuu wa Kristo unadhihirika. Kwa sababu gani? Kwa sababu vitu vyote vinatokana na yeye, vitu vyote viliumbwa na yeye. Na hivyo hata mamlaka, hata nguvu, hata principalities ambazo Paulo anakuwa anatufundisha, anatuambia vita vyetu si vya nyama, si vya damu, bali tunapigana na falme, mamlaka zilizo juu. Tunaelewa haya mambo yote, na pia nikikupea mfano tunaelewa wakati Danieli anakusudi kuomba, na alipokuwa amekusudi kuomba, majibu yake yakaachiliwa na yakashikiliwa na katika na mfalme wa Persia. Haya ndiyo mamlaka tunayazungumzia, haya ndiyo usultani tunazungumzia, hii ndiyo mambo ambayo Yesu yako chini ya Yesu. Lakini ukiangalia wakati mwingi yanatutia hofu, wakati mwingine yanatuogopesha, lakini tusichojua ni kwamba Kristo ndiye aliyeumba hivyo vyote, na hivyo iwapo Kristo Ndivyo alivyoviumba vyote, na sisi tumempokea Kristo akafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu na anaishi ndani yetu. Ni kumaanisha kwamba Kristo ukuu wake unaonekana kupitia maisha yetu. Ni kumaanisha Kristo wakati alipozaliwa, tunasherehekea hapo kesho kuzaliwa kwa Yesu Kristo, alikuja na ili aturejeshe mamlaka na ambayo mwanadamu aliyapoteza kwa yule mwovu Shetani. Na hivyo wakati unapompokea Kristo, elewa ya kwamba umempokea muumba wa vitu vyote, muumba wa mamlaka yote, muumba wa nguvu zote. Na unapoelewa hilo, hakuna lolote lile litakutishia na utakuwa umerejeshwa kuwa Adamu aliyeumbwa na Mungu katika shambani mwa Edeni. Maana Mungu alisema, wacha tumuumbe mwanadamu, wacha tumuumbe mwanadamu, wacha akatawale. Na Yesu Kristo, Paulo hapa akizungumza na hili kanisa la Wakolosai, anakuwa anafunua ukuu wa Kristo. Ukuu wa Kristo unadhihirika kwa sababu yeye ni Mungu, ni mfano wa Mungu asiyeonekana, ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, na kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Kama wewe ndio umeumba kitu, kama wewe ndio umetengeza kitu, kiko chini yako, unaweza ukakifanyia kile unachotaka. Na hivyo ni kumaanisha Kristo ana mamlaka, Kristo ni mkuu. Na hivyo iwapo tumempokea Kristo, yale mamlaka aliyo nayo, ule ukuu alio nao, basi unafanyika wetu. Ndio maana hata Biblia inatuambia kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wa hii dunia, kwa sababu yeye ameweza yote. Biblia inapokuwa inazungumzia ni mkuu kuliko wa hii dunia, anazungumzia yule mwovu Shetani. Lakini tuelewe ya kwamba yule mwovu Shetani alipokonywa mamlaka na Kristo na akarejeshwa kwetu, na hivyo huu ndio ukuu tunafaa kufurahia na kuukumbuka wakati wa Krismasi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tunafaa kuelewa Kristo ni muumba wa vitu vyote, kwa maana katika yeye vitu vyote viliumbwa. Yesu Kristo si kiumbe, Bwana Yesu asifiwe, bali ndiye muumba wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, vya mbinguni na vya duniani, hata mamlaka za kiroho kama malaika. Na hivyo tunafaa kuelewa hili tunaposherehekea Krismasi. Kristo ana mamlaka juu ya ulimwengu wote wa kimwili na hata kiroho. Na hivyo hatufai kutishiwa ukuu wa Kristo, hatufai kutishiwa na yeyote, hatufai kutishiwa na mamlaka zingine zozote zile. Watu najua wamekutishia, hata wengine hawaendi ushago kwa sababu wanaogopa kuna uchawi, wanaogopa watafanyiwa sijui nini. Lakini nimekuja kukukumbusha kwamba unaweza ukaamka ukaenda ushago, maana unaelewa Kristo, ukuu wa Kristo. Na iwapo Kristo ako ndani yako, hakuna mamlaka nyingine yote ile iko juu ya Kristo. Kristo aliumba hivi vyote. Kristo ni muumbaji wa mamlaka, wa nguvu, wa watu, wa maroho. Yeye ndiye alifanya uumbaji wote, na hivyo iwapo yeye ndiye alifanya uumbaji wote, mbona uogope? Iwapo yuaishi ndani yako, mbona uogope? Bwana Yesu asifiwe. Kristo ndiye mshikiliaji wa uumbaji na vitu vyote hushikamana katika yeye. Na hivyo ukuu wa Kristo ni kwamba yeye hakufanya uumbaji na akauacha, la hasha. Bado yeye ndiye anayeuendesha, yeye ndiye anayeushikilia. Iwapo umezaliwa, umeokoka, umempokea Kristo, yeye ndiye anayekuendesha. Hakukuokoa tu na akakuacha. Ndio maana nasema sitawaacha wala sitawapungukia, sitawaacha hadi mwisho wa dahari. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni Kristo ni mkuu. Hili ndio jambo tunafaa kuelewa tunaposherehekea Krismasi hapo kesho. Kristo ndiye mshikiliaji wa uumbaji na vitu vyote hushikamana katika yeye. Hii inaonyesha kwamba ulimwengu unaendelea kuwepo kwa sababu ya nguvu ya Kristo. Na pia unaweza ukaangalia Ufunuo. Kabla ya Yesu Kristo kuja kuzaliwa kama mwanadamu, kabla ya Yesu Kristo kuja kumkomboa mwanadamu, ndiyo alikuwepo kama Mungu mwana. Na angalia, wakati ulimwengu ulijawa na uovu, Mungu aliuharibu. Wakati Sodoma Gomora zilijawa na uovu, Mungu aliharibu kwa moto. Na wakati ulimwengu ulikuwa umejawa na uovu, Mungu aliuharibu kwa maji mengi. Lakini sasa hivi angalia, uovu umejaa duniani.
Watu wamekuwa wabaya, lakini hawaharibiwi. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Kristo ndiye anayeshikilia ulimwengu. Maana ni kupitia damu ya Yesu Kristo. Wakati huu unaweza ukatenda dhambi na ukaruhusiwa kuja kuomba msamaha, ukaruhusiwa kutubu, hauangamii papo hapo. Maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tunafaa kuelewa hilo. Kristo hakuumba tu, hakukuokoa tu na akakuachilia. La hasha, yeye ndiye anayekushikilia. Kristo hakuokoa ulimwengu na akauacha, bado anatoa sababu ni kwa nini Yesu asitumwe tena kurudi, kwa sababu kuna watu bado hawajapokea habari njema ufalme wa Mungu. Kristo ndiye anayeshikilia ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo usidanganyike na yote yule, endelea kumwamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hii inaonyesha kwamba ulimwengu unaendelea kuwepo kwa sababu ya nguvu ya Kristo. Yeye si muumba tu, bali pia mwendeshaji na mlinzi wa uumbaji. Uhai wa ulimwengu wote unategemea Kristo. Ile siku atapata kila mtu amesikia neno, hapo ndipo atasema sasa ninaweza nikaenda nikachukua wale wangu. Lakini kabla na hapo ataendelea kuushikilia ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ninapomalizia, angalia hapa, jambo la mwisho ninapomalizia, Kristo yu pamoja na sisi, maana ni Emanueli, ni ukuu wa Kristo. Anawezaje akawa Mungu na akawa mwanadamu? Ukuu wa Kristo. Unaweza tafakari hilo wakati unaposherehekea Krismasi hapo kesho. Usione tu ni mtoto anazaliwa, bali elewa siri ya Mungu, elewa mambo yaliyofichika hata kwa yule mwovu shetani. Hakuelewa kama Mungu angechukua mwili wa mwanadamu na kuja duniani. Hivyo ndivyo Mungu anavyokudhamini. Na hivyo hamna haja Krismasi ujipotoshe ama ujipotoshe katika anasa. Ni wakati uangalie maisha yako na ujiulize, je, Kristo yuaishi ndani yangu? Je, nimempokea Kristo katika maisha yangu? Maana nimeona ukuu wake, na hivyo iwapo ninataka kuishi katika ukuu, ninamhitaji huyu Yesu Kristo. Unanitazama pale na unasema, siku ya leo Mchungaji Benson, ningependa kuokoka, ningependa kumpokea huyu Kristo, ningependa kutembea katika ukuu wa Kristo, maana ninapompokea anaishi ndani yangu. Na hivyo siku ya leo ungependa kuokoka, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Huu wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, ijaze na Roho wako Mtakatifu aniongoze kwenye safari na ambayo nimeianza siku ya leo, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naokoka na kuamini. Baba, ni asante kwa kusema nasi kabla ya hii siku ya Krismasi. Mungu wetu, umekuwa nasi na umetuzungumzia kuhusiana na ukuu wa Kristo. Yeye ni muumbaji, yeye anashikilia uumbaji wote, na hivyo tukiwa na yeye tuko na ushindi, tumehakikishiwa ushindi tunapomkubali katika maisha yetu, maana sisi ni wa dhamani, sisi ni wa dhamana kubwa. Ndio maana ulimtoa akazaliwa. Hapo kesho tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, Mungu pamoja nasi. Hata uovu au shetani angeweza kujua hii siri hadi wakati ulipojirejeshea mwanadamu kwako. Tunakutukuza na kulihimidi jina lako. Hao ambao wameokoka, Baba kawaongoze. Hao ambao wameokoka, Baba kawaonekanie, Baba kawashindanie kwa utukufu wa jina lako. Mungu wetu, pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Merry Christmas. Iwapo ndo unajiunga nasi siku ya leo, Merry Christmas. Kambi ya Wateule ni madhabahu ambao kuletea neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, mchungaji wa haya madhabahu. Na hivyo basi haya madhabahu yamekuwa ya baraka. Unaweza ukatoa sadaka zako, unaweza ukanipa Christmas na Mungu atakubariki. Na unatoa kupitia M-Pesa line 0792 593648, 0792 593648, 0792 593648, 0792 593648. Ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792 593648. Hadi hapo kesho Krismasi, tutakuwa na ujumbe wa Krismasi hapo kesho. Kwa hivyo usikose kutazama, usikose kufuatilia. Kabla ya twende kanisani saa 1 tutakuwa na neno lake Mwenyezi Mungu kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mchungaji Benson Mwanza anakupenda sana, na asante sana kwa sadaka zako, asante sana kwa Krismasi yako. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.